Huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu kwa taifa letu kama inavyotaka katiba yetu. Nchi yetu ni wakati inapata uhuru ilikuwa na mfumo wa chama kimoja cha siasa mpaka kufikia mwaka 1992 ilipoamua kubadili na kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Bila shaka katika chaguzi zote kuanzia mwaka 1995 hakuna uchaguzi ulikuwa wa kuvutia zaidi na wenye nguvu ya aina yake kama uchaguzi wa mwaka 2015. Hii haimaanishi chaguzi zingine hazikuvutia, la hasha, ila huu wa 2015 ulikuwa wa kipekee, na upekee wake uliletwa na upinzani wa wagombea wawili, hayati Dr. John Pombe Magufuli wa CCM na hayati Edward Ngoyai Lowassa akiwakilisha Umoja wa Katiba ya Wananchi, yaani Ukawa, japokuwa kwenye urais kula alipigiwa kula kama CHADEMA. Tuachane na historia za wagombea na ukubwa wao, tuangalie nafasi za vyama vya upinzani. Kwanza, mwaka huu mpaka kufikia mwezi wa pili, chama kikuu cha upinzani nchini CHADEMA kilikuwa kimefanya mchakato wa ndani wa kumpata mgombea urais ambaye alikuwa ni Dr. Willibrod Slaa. Ulipokuja kupatikana Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, ambayo ilikuwa ni muunganiko wa CHADEMA, CUF, NCCR, Mageuzi na NLD, mgombea urais akawa ni mmoja ambaye ni Lowassa, huku kwenye majimbo akigawana kutokana na ushawishi wa chama na eneo husika. Nini ilikuwa faida ya UKAWA? Kwanza, wanavyama wa vyama vikubwa wote walikuwa wanapiga kura kwa mgombea mmoja ambaye ni Lowassa. Pili, wabunge na madiwani walinadiwa na watu wenye ushawishi kutoka vyama hivyo vitatu, hivyo hapakuwa na mgawanyiko wa kura. Matokeo ya urais mwaka huo, hayati Magufuli alipata kura 8,882,935 sawa na asilimia 58.46, na Lowassa alipata kura 6,072,848 sawa na asilimia 39.97. Wabunge wa upinzani walikuwa ni zaidi ya 100 huku wabunge wa CCM wakiwa zaidi ya 250. Sasa mwaka huu imebaki miezi mitatu, vyama vya upinzani ndio kwanza vinasagiana kunguni na wananchi wamebaki njia panda, wamwamini anayesema anataka mabadiliko au anayesema ana madai sita lakini atashiriki na atalinda kura bila kumsusia muuni, au yule anayesema anaendelea alipoishia. Ni kweli lengo namba moja la chama chochote cha upinzani ni kushika dola, na ni sahihi kuwa na njia yake na mbinu zake ili kushika dola. Chama kikuu cha upinzani ambacho ni CHADEMA kimesema kama hakuna mabadiliko hakutakuwa na uchaguzi, yaani kwa lugha ya Kimombo ni no reforms no election, na wanasimamia msimamo huo mpaka sasa, pamoja na changamoto wanazokumbana nazo, na ili kuthibitisha hawaridhishwi na mchakato wa uchaguzi wamekataa kusaini maadili ya uchaguzi. Vyama vingine vilisaini maadili ya uchaguzi ikiwemo ACT-WAZALENDO, lakini hivi karibuni ni kama hivi vyama pinzani hasa CHADEMA, ACT na CHAUMMA wamekuwa wakirushiana maneno mpaka unajiuliza wametupiwa jinamizi la kugombana. Waswahili walisema vita vya panzi furaha kwa kunguru. Sasa hivi upinzani wanashughulikiana. CCM anafurahi kwa sababu yeye mchakato wake wa uchaguzi utakuwa mgumu tu ndani, jambo ambalo analimudu, lakini akija kwenye kunadi sera na kupambana huku nje ni kama atakuwa na upinzani wenye nguvu. Wakati wa Nyuma CHADEMA ilijibebea umaarufu na kuaminika na wananchi wengi kupitia kukosoa CCM, kutangaza madhaifu ya serikali, kukosoa na kufanya mikutano mikubwa ya kueleza yale ambayo hayafai ndani ya serikali. Unakumbuka mkutano wa hadhara wa Mwembe Yanga uliotaja ufisadi ndani ya serikali maarufu kama List of Shame? Wanachadema wanasema anayesema atalinda kura ni tapeli, na ACT anasema anayekuambia atazuia uchaguzi ni tapeli. CHADEMA kila siku wapo mtandaoni, yani Twitter au X, kuwakosoa ACT WAZALENDO, na ACT wapo X na majukwaa mengine kujibu hoja ya CHADEMA. Cha kushangaza amefikia mahali upinzani wanaitana takataka. Hii ni maajabu. Upinzani amkeni, ni muda wa kuungana, sio wa kupingana na kutukanana. Kama lengo lenu ni dola, aliyeshika dola ni CCM, pambaneni naye, sio upinzani mwenzenu. Kaeni, jadilieni, kubalianeni na CCM, la sivyo mnaipa urais CCM kupenya kwenye uchaguzi mkuu huu wa mwaka 2025 ambapo kijiti kitaongozwa na jemedari kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa CCM.